Lakini wakati huu ambao ni tunaambiwa ni wakati wa watu kuwa pamoja, saa zingine tunasahau wale watu ambao ni muhimu, ambao ni wazazi wetu, ambao labda ni ndugu zetu, ambao ni watu wazima, mashangazi zetu, wajomba zetu, ambao ni watu wa karibu sana. Sasa tunawasahau. Lile kubwa ambalo sisi tutafanya, tutapanga mikakati yetu, lakini tusahau wale watu ambao ni muhimu sana, ambao ni wazazi wetu. Kama umebahatika kuwa na mzazi ambayo yuko hai na ni mtu mzima, tafadhali, na hauko na shughuli nyingi, labda umepanga na jamii yako ama na marafiki zako kuhave ile good time. Wazazi wetu wako kwa muda peke yake mfupi sana. Tutoke tujue kuwa wanatamani kuona watoto wao, na kama watoto wao wako na watoto pia wanatamani kuona wajukuu. Saa zingine utakwenda utaingia supermarket, basi wewe ujaze ujaze ujaze, alafu usukume vile vitu viende nyumbani, alafu utume na mapeni, kisha labda uingie madukani ununue nguo nzuri. Lakini kitu kikubwa, mzazi anapokuwa mtu mzima anataka kuona watoto wake. Sasa anapotaka kuona wale watoto wake, hilo ndio, that's the biggest gift you can give them. Alafu pale watakapokuwa hawako, ndio utajiuliza maswali kadha wa kadha. Hivi mimi nilipoteza mamangu mwaka uliopita, kwa hivyo kwenda nyumbani likizo ilikuwa kwa nimeenda kwa sababu nataka kusikia ile presence ya mama iko, lakini alafu unajua kuwa ikishaenda imeenda, ikishapita imepita, haitarudi. Mimi nitawaomba tu mkiweza, na kama hujashikika labda kikazi, umepanga labda kwenda na marafiki zako nje, ha? Sijakataa, mupange ule wakati ambao si wa sikukuu. Tujifundishe kuwaeka wazazi wetu ambao wako hai, tuwapatie the first priority. Alafu hizo siku zingine